Mungu wetu mtakatifu, ambaye wewe ni Alfa, wewe ambaye ni Omega. Asante kwa ajili ya uzuri wako na utakatifu. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Jehova. Uwe pamoja nasi mwaminifu katikati ya neno lako, juu ya mafundisho haya. Upako wako Baba uambatane pamoja nasi. Upako wako Baba uambatane pamoja na msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Na kuhitaji Roho Mtakatifu usituache daima. Kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nimeongozana na mtumishi hapa, karibu jitambulishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Yusufu Yeremia MWAIGAGA. Amen.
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 Asante sana Yeremia.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha leo ni ndoto ili uizuie au uikubali iko mikononi mwa aliyeokoka. Kichwa cha neno kwa siku ya leo ni ndoto ili uizuie au uikubali iko mikononi mwa aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo ambalo tunahitaji kujua sana, wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima ukitambua namna ilivyo, ni namna ambavyo kwa mwanadamu yoyote, uwe uendi kanisani, uwe unaenda kanisani, lakini kuna mlango wa ndoto ambao unaota ndoto. Kwa hiyo kama kuna mlango ambao kila mmoja upo, ukiona hauoti ndoto, ina maana ujue kuna mazingira ambayo yamezibwa. Ndoto ni picha ambayo ni ya mwili. Kila unayemwona mwanadamu ana utu, ana mtu wa ndani na ana mtu wa nje. Mtu wa nje ndo mimi nayeongea na wewe ambaye unaisikiliza Tunduma FM. Lakini mtu wa ndani ni kwamba yuko ndani. Ndiyo maana ukilala usiku ndipo anaanza kukuelekeza vile ambavyo vilivyo, kwa sababu ni picha ambayo inakuelekeza namna ambavyo itakavyokuwa kesho na itakavyokuwa saa nyingine ndani ya wiki mbili, ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo ni picha ambayo inajaribu kukuelekeza. Ni Mungu anakuwa anasema na wewe kukuelekeza namna ambavyo unahitaji itakavyokuwa. Ndiyo mambo ya ndoto.
Amen.
Kwa hiyo ndoto ina tafsiri ambazo unahitaji kufahamu sana, kwa sababu ndani ya ndoto ni kwamba kuna mafanikio lakini kuna kutokufanikiwa. Kwa hiyo kwenye ndoto unaweza ukaona maisha unayoishi saizi ni maisha ambayo uliwahi kuota kwenye ndoto. Maisha ambayo unatembea nayo mpaka sasa unajishangaa kuna siku Mungu alikuelekeza kwa njia ya ndoto.
Amen.
Amen.
Ili uweze kujua namna ambavyo itakavyokuwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini kama wewe hauoti ndoto, nimesema hilo ni jambo jingine ambayo mwanadamu yoyote, awe mganga, awe hajawahi kwenda kanisani wala hajawahi kukanyaga kanisani, lakini kuna mlango wa ndoto ambao uko ndani yake. Ndio maana akiota unajishangaa, nasema mwe, alafu hiki niliota kilikuwa hivi, mwe niliota kilikuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anao huo mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo ni kwamba ndoto ili uizuie, ni kwamba huwezi kuizuia wewe. Tofauti yake ni kwamba huwezi kuizuia, kwamba unaweza ukaona Mungu akakuonyesha saa nyingine uko msibani. Ni kwamba ndani yake anayeweza kuipindua ni mtu aliyeokoka. Au Mungu akakuotesha ndoto alafu kajishangaa saa nyingine maisha yako ni kwamba ni maskini kabisa, lakini kwa jinsi ya mwili una hela.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ghafla unafika mbele, alafu kweli unajishangaa ile ambayo ulikuwa unaota ndio unayoishi. Kwa nini? Kwa sababu ni picha ya ndani ambayo Mungu anaelekeza kwa mtu yoyote, ili kwamba uwe na picha ya kile ambacho kitakachoendelea mbele. Ndio mlango wa ndoto.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii ilikuwa nataka nianze na Danieli 5 ule mstari wa 25. Danieli 5 ule mstari wa 25. Ili kwamba kilichotokea kabla sijaanza kueleza mistari ya sijaanza kukufungulia mistari ya ndoto. Danieli 5 ule mstari wa 25. Neno la Mungu linasema, maandiko yaliandikwa na haya ni haya: Mene mene tekeli na Peresi. 27. Tekeli amepimwa katika mizani, naye imeonekana kuwa amepungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilikuwa ni kisa ambacho aliyeenda kukipangua hiki kisa alikuwa ni mtumishi wa Mungu Danieli, kwa sababu mfalme alikuwa na sherehe, amekaa nyumbani. Kwa mwingine ukisema mfalme hawezi kuelewa vizuri, kwa maana hii kwamba ni jinsi ambavyo rais anaweza kuwa amekaa nyumbani ameitisha kikao, ndivyo ambavyo inavyoeleza hapa. Wakati amekaa ameita na marais wenzie, ameita na wafalme wengine, wamekaa kwenye ukumbi, kulikuwa ni sherehe. Alafu wakati ametulia akakuta mkono umetokea peke yake, mkono, kiganja cha mkono kimetokea peke yake, kikaanza kuandika, kikaandika, kikaandika, ndio kikaandika hayo maneno mene mene na tekeli, kikaandika, kikaandika kilivyoandika, alafu kikaacha. Ghafla wengine waliokuja wafalme kwenye ile nchi yake ambayo aliwakaribisha, lazima walipiga hesabu kwamba juu ya nchi hii jinsi ambavyo ina teknolojia za juu sana, kwamba mtu anatokea na kiganja tu anaandika, wala mkono wote hauonekani, ni kiganja tu. Wakati mfalme alivyoona yale mambo akagundua haya mambo ni maajabu ambayo sijawahi kuona. Na mfalme unaambiwa aliishiwa nguvu. Ukisoma 5, anza tu mstari wa kwanza mpaka umalize wote, utapata story vizuri kamili. Kwa hiyo alivyoona hivyo akaona kuna shida gani hapa, kuna shida gani? Kwa hiyo hakuchelewa chapchapu na kuwaita watu ambao wanaweza kumsaidia. Maana yake nini kilichotokea ukumbini? Maana mkono peke yake unaandika, wakati wengine wa marais wa nchi zingine wanaendelea kushangaa juu ya teknolojia alionayo yule rais. Naye rais nguvu zikawa zimemwishia, kwa sababu anashangaa ni kituko gani ambacho niko ndani ya furaha alafu kimetokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo akaeleza kwamba nimpate wapi mtu ambaye anaweza kunifasiria yale maneno yanayoandikwa, lakini pia na kile ambacho kimeandikwa, maana yale maneno yalikuwa ni lugha ya mbinguni na ilitakiwa apatikane mtu wa kufasiri yale maandiko yanayoandikwa ubaoni, ambaye aliyeokoka. Ndipo akatokea Danieli akamwambia mfalme. Unaona 25 nasema maandiko yaliyoandikwa Mene na Tekeli. Yule anataka kujua kwanza, cha kwanza anachotaka kujua ni mkono umetoka wapi, unaandika kiganja peke yake kinaandikwa. Alafu jambo la pili akauliza hii maana yake nini? Ndipo ambapo Daniel anatokea kumjibu ili mfalme ajue, ni kwamba akamwambia ufalme wako umepungua, ndo 27. Kwa hiyo wakati namna ambavyo ilivyo Danieli akaenda kuuliza, ndipo akapata majibu haya kwamba mfalme, ufalme wako umepungua, yani hauna nguvu kama ulivyokuwa.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtu peke yake Danieli ambaye anatokea kumjibia mfalme ili aweze kufahamu namna ambavyo ilivyo, maana yake nini juu ya yale maneno. Kwa hiyo ni maneno ambayo ni ya rohoni na lazima mtu aingie rohoni, na ndiyo maana akapata fasiri zake na akaendelea kuendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nikusomee Mwanzo 40 ule mstari wa 9. Mwanzo 40 ule mstari wa 9 na wa 13. Hiyo ilikuwa ni habari ya ndoto kwa jinsi ambavyo aliota ni mnyweshaji. Neno la Mungu 9 linasema 49, mnyweshaji mkuu akamuhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. 13, baada ya siku tatu Farao atakinua kichwa chake, atakurudisha katika kazi yako, naye utampa Farao kikombe mikononi mwake kama desturi ya kwanza aliyokuwa mnyweshaji wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hii ni habari ya ndoto. Yusufu, wakakutana Yusufu na mnyweshaji na mokaji, walikuwa watu watatu, wakaota ndoto kwa pamoja. Wakati kila mmoja ameota ndoto yake, alafu wakamuita Yusufu mule gerezani ili aweze kuwafasiria hiyo ndoto. Maana okay, wale mnyweshaji na mmoka wote wameota ndoto, lakini ambaye anahitaji kuifasiri ile ndoto ni mtu aliyeokoka. Jela waliokuwa wamefungwa wakina Yusufu ni kwamba ilitakiwa apatikane mtu ambaye anahitaji kufasiri ile ndoto, na akapatikana Yusufu na akawafasiria ndoto ya kwanza, akasimulia yule, lakini akamwambia okay, hiyo ndoto uliyoota wa kwanza, akamwambia hiyo ndoto wewe utakufa, utanyongwa. Ndivyo sijasome, natakiwa usome 40 hapo Mwanzo 40, endelea anza 1 mpaka mwisho utapata hiyo habari. Kwa hiyo akamwambia wewe utakufa. Lakini kwa mnyweshaji akamwambia wewe kwa ndoto uliyoota hutakufa, utarudishwa kazini. Na ukirudishwa kazini ni kwamba ndani yako, ndo hiyo 13 anasema ndani yako utaendelea wewe kukaa vizuri na hakuna shida. Naamini na maana Yusufu pale haielezi story ndefu, lakini naamini Yusufu aliwaombea namna ambavyo ilivyo, namna ambavyo itakavyokuwa, na akawa hana namna ambavyo anahitaji kuwafasiria kile walichoota. Na ni kweli yule mnyweshaji ambaye alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme na akarudi kazini. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya yule mnyweshaji yeye alikuwa hajui, lakini Yusufu alivyosimulia tu ile ndoto, Yusufu akajua na kuwapa fasiri pale pale, maana wote wako jela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya ndoto ni kwamba inategemeana kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu unaweza ukaota ndoto ambayo ina maana namna ambavyo ujiandae kesho, kuna matokeo haya yatatokea, lakini ukashindwa kujua. Kwa hiyo kitendo cha kushindwa kujua lazima kikuletee shida namna ambavyo unahitaji kwenda, kwa sababu tayari ni kwamba Mungu amekuelekeza kwenye ndoto kwamba mwanangu, kuna kitu hiki kinakuja, kuna kitu hiki kinakuja. Na Mungu anategemea kwako umwambie mtumishi aliyeokoka ili aweze kuomba na kubadilisha, kukataa au kukubali juu ya ile ndoto ambayo umeiota. Kwa hiyo asipotokea mtumishi, ni kwamba ndani yako utajishangaa vinatokea vile vile ambavyo uliota ndoto.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikupa picha halisi, lakini wakukataa hawezi kukataa nje ya uokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu aliyeokoka ndiye mwenye nafasi ya kumwambia Mungu hiki hapana, kisitokee. Umeona magari, unaendesha magari, umeona una duka kubwa, umeona unauza mauzo mengi, umejaza hela kwenye ndoo. Ni kwamba atakayeomba kwamba Mungu iwe hivyo ni mtu aliyeokoka, hata kama atatamka kwa kidogo, lakini kitatokea, kwa sababu Mungu kamwambia kwamba kuna matokeo haya. Kwa hiyo mtu ambaye atakayekataa au kukubali ni mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu wangapi ambao ndani yao wanaota ndoto, lakini ndoto hazifanyiwi kitu chochote? Kwa sababu wenye kubadilisha ndoto ni mtu aliyeokoka. Kama hujaokoka huwezi kubadilisha. Mwingine anasema, mtumishi, kwa nini iko hivyo mwalimu? Iko hivi. Unapoingia barabarani unaendesha gari, ina maana si kila mmoja unakuta amenyosha mkono, ananyosha magari, anasema simama pale. Anaye aliyepewa kusimamisha magari ni trafiki na nguo zake. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaweza akakwambia tembea, nenda, anaweza akakwambia simama, anaweza kufanya chochote kwako, kukukagua. Kwa nini? Kwa sababu ndiye aliyepewa mamlaka. Ndivyo ilivyo kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama umeokoka, ni kwamba ndani yako unaweza kuzuia ambacho Mungu amemwambia mtumishi, amemwambia ambaye hajaokoka kwamba hiki kinaenda kutokea. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuzuia kwamba kisitokee na hakitatokea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utambue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Lazima utambue. Usipotambua kitakusumbua sana na kinasumbua sana kanisa. Uwe na uhakika. Umefikiri unategea kwenda kanisani, unategea kumtafuta Mungu, lakini ndoto Mungu anakuletea kwa upendo wake. Anakuletea ili kwamba usiweze kuzurika, ili kwamba ujue mafanikio, ili ujue kile ambacho Mungu anakuwazia kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni pendo ambalo si rahisi sana kwa mtu mwingine, lakini Yesu ameachilia hilo pendo. Mungu ameachilia hilo pendo ili uweze kupata kile ambacho anakuambia mbele kuna hatari au mbele kuna raha. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hayupo mwingine ambaye anaweza kukikataa kile zaidi ya apatikane muombaji aliyeokoka. Akishaomba na kukataa, ndivyo ambavyo havitokei. Mwingine anasema mtumishi, ingekuwa inatokea sana. Tunapewa mambo mengi ya watu wengi tukiwa watumishi. Unaweza ukaamka usiku saa nyingine mara 5. Kwa nini? Anakuonyesha picha za anakuonyesha saa nyingine Marekani, saa nyingine anakuonyesha Australia, saa nyingine anakuonyesha Kenya, saa nyingine anakuonyesha Tanzania. Kwa hiyo kwamba kuna hiki kinataka kutokea. Kwa hiyo ninavyoamka na kukataa ni kwamba tayari hakiwezi kutokea. Lakini pia kama ni kizuri kwenye nchi, Mungu ananiambia unakiona hiki, ndio. Kwa hiyo una uwezo wa kumwambia Mungu kiwe hivyo. Hizo baraka na huo uwezo ambao umeachilia kwenye nchi fulani au kwenye nchi ya Tanzania au kwenye mtaa au kwenye unakubali Mungu na iwe hivyo. Maendeleo hayo ni mazuri na iwe hivyo. Kwa hiyo iko mikononi mwa aliyeokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka ni kwamba ndani yako utakuwa unaota, lakini huwezi kupewa, huwezi kusikika. Mwingine anasema iko vipi? Nimesema traffic akisimama barabarani ni kwamba ni yeye ndo mwenye mamlaka na ile barabara. Anaweza akasimamisha magari saa nyingine 30, saa nyingine 40. Kwa nini? Kwa sababu ndiye mwenye kusikilizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Dereva anakuwa anajua akisimamishwa lazima simame, akiruhusiwa lazima aruhusiwe. Umefikiri kuna watu wangapi ambao Wana matokeo yao mazuri, lakini hawana namna ambavyo wanaweza kutoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanzo 3 ule mstari wa 5. Niko kwenye habari ya ndoto. Mwanzo 3 ule mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, akalala akaota ndoto mara ya pili, tazama masuke 7 yamea katika bua moja, makubwa mema 7. Kisha hayo masuke membamba yakayala masuke 7 makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Na hata asubuhi roho yake ikafadhaika. Akapeleka watu, akawaita waganga wote na Wamisri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kufasiri Farao mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni kisa ambacho unahitaji kufahamu, msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Ni kisa ambacho kilitokea kwa mfalme wa nchi ambaye ni Farao. Farao aliota ndoto, lakini hakuna wa kumfasiri. Na wakati ameota ndoto, kumbuka nimekwambia yule mnyweshaji wa mfalme alikuwa amerudi kwenye nafasi. Wakati ameota ndoto, Farao akafadhaika, akawa anaendelea kupata shida, namna gani hizi ndoto na sielewi. Cheki, aliyemwita akamwambia yule, akamwambia ndoto wakati zimemchanganya, ikabidi aite waganga, aite akijua kwamba akiwaita waganga kitatokea. Akawaita watu mbalimbali wenye hekima, akawaita wengi. Kwa nini? Ili waweze kumfasiria na kumtafasiria ile ndoto. Lakini walivyofika pale walimwambia, ndo ule mstari wa 7, 41, Mwanzo 41 ule mstari wa 7. Wale wakamwambia, hii imekuwa ni tatizo, hatuwezi kufasiri. Yule Farao bado mazingira yake mfalme akaendelea kufadhaika, namna gani nimeota ndoto lakini sipati namna manake nini. Ikabidi watoke wamwite yule, amwambie kuna mtu mmoja ambaye yuko ndani ambaye ni Yusufu. Akamwambia yuko jela, ambaye akifasiri ndoto ni kwamba lazima itatokea vile vile ambavyo anavyofasiri. Na wakamwita, wakaenda kumwita, wakamwambia Yusufu, tunakuhitaji, mfalme anakuhitaji, tuende ikulu. Na akatoka, akamwambia sawa, wakambadilisha nguo na akaenda ikulu. Kumbuka anaenda ikulu. Alivyofika pale ikulu akamwambia, ndipo Farao akamsimulia kilichotokea. Alivyomsimulia akamwambia hakuna shida. Masuke 7 ni kwamba ni miaka 7 ya njaa na ni miaka 7 ya shida. Kwa hiyo unahitaji kwanza tafuta watu wenye akili ili waanze kununua mazao, ili miaka 7 uwe furu magodauni yote yamejaa au magara yote yamejaa. Ndivyo akamwambia. Akamwambia hakuna shida Farao, wala usifadhaike mfalme, ni kwamba ni mazingira tu ya Mungu ambaye, kumbuka Farao alikuwa hajaokoka, lakini akaota ndoto. Afa ameota ndoto ya kitaifa ambayo inahitaji nchi isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na wakampa, wakamwambia hakuna shida. Akamwambia basi mimi nimefasiri ni na nahitaji kurudi jela. Farao akamwambia huwezi kurudi jela. Farao akamwambia huwezi kurudi jela. Wewe uliokoka Yusufu huwezi kurudi jela. Mimi nitakuwa mkubwa peke yangu, lakini wewe ndio utakayefuata. Kwa hiyo utakuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mafikiri ameenda kufasiri ndoto kwa Farao, kwa mfalme. Amepewa cheo cha waziri mkuu, waongoze wote, na akawa waziri mkuu. Akazunguka na akaanza kusema haya maono simamia mwenyewe.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yake aliota ndoto Farao na Yusufu akazifasiri. Kwa ilivyofasiri cheo kikapanda, akaenda kutolewa jela. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima utambue hivi vitu. Usipotambua hivi vitu vitakuathiri. Kwa nini? Kwa sababu ndoto, nimesema ni kila mmoja anaota ndoto. Waganga walishindwa kufasiri, lakini akatoka aliyeokoka ambaye ni Yusufu, na akafasiri na ikatendeka na ikawa vile vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kwa sababu ndani ya ndoto kuna ujumbe ambao Mungu anasema na wewe ili aweze kukuwezesha katikati ya kile ambacho anaona mbele adui amefanya nini, lakini mbele Mungu anakukusudia nini. Ndicho ambacho picha inakuja mbele ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cheki Mwanzo 37 ule mstari wa kwanza wa 11, 37 Mwanzo ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, huyo ni Yusufu alikuwa anawahadithia ndugu zake. Neno la Mungu linasema ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Yusufu aliwaambia kwenye ndoto akiwa na miaka 17, akawaambia mimi nimeona ni kama mimi mkubwa, alafu ninyi mnanisujudia. Na wale wakamkatalia, wakawa ndio maana wakaamua kutaka kumuua. Lakini baba yake alivyosimulia, kwa sababu baba yake alielewa kwenye ndoto. Neno linasema ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili, kwa sababu alijua kwenye ndoto juu ya lile neno aliloota kwamba huyu atakuwa mtu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unahitaji kufahamu, msikilizaji wangu wa Tunduma FM, unahitaji kufahamu, mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Mwingine anaweza akawa haelewi vizuri, lakini najaribu kukupa kile kitu ambacho unahitaji kufahamu, picha ya ndoto, ili ikupe matokeo ya kile ambacho kama ukiota ndoto, nenda kwa mtumishi aliyeokoka ili aweze kukufasiri. Akisha kufasiria ndiyo itakuletea matokeo sahihi ya wewe namna ambavyo unahitaji ndoto yako itimizwe vile ambavyo Mungu ameikusudia, au ndoto yako iweze kukatazwa vile ambavyo Mungu amekukusudia katikati ya ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine anasema namna gani nafanyeje? Mimi nakutajia namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu, kama unahitaji kuuliza maswali kuhusu ndoto, unahitaji kuuliza maswali kuhusu namna ilivyo, 0753 697 281, 0753 697 281. Unahitaji kufahamu, unataka kuingia kwenye Ebeneza TV, unaandika kwenye YouTube, naingia kwenye uwanja wa YouTube Ebeneza TV kwa Kiswahili, Ebeneza TV, alafu utalike hapo, wala mafundisho yote unayotaka yatakuja ili uweze kujifunza zaidi na zaidi. Mungu mtakatifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wetu, pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Alfa, wewe ni Omega. Ninakutukuza na kukuamini. Pokea matukuzo, heshima na adhama ni kwako. Tazama juu ya wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, waonekanie katikati ya hizo ndoto ambazo Baba unaokusudia. Mwaminifu uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu, wahudumie Jehova katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza sizipi nafasi. Uwezesho na nguvu na mamlaka yako. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana Mwalimu Yeremia Mwaigaga kwa ujumbe mzuri.
Amen.